Hafla ya mazishi ya David Waweru Ng'ethe, babake mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie, katika kaunti ya Murang'a. Rais William Ruto alichukua fursa hii kukemea visa vya ufisadi serikalini.
Pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi. Na mtu akijaribu atakutana na mimi, kwa sababu sina kazi ingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kukuepa na pesa ya wananchi.
Ruto amesema atalichukulia kama jukumu lake binafsi kuhakikisha kuwa analinda mali ya umma.
Nimeshawaambia kila mtu, marafiki zangu nimewaambia, wale sio marafiki zangu nimewaambia ya kwamba tuendelee na urafiki, tuendelee na mambo ingine, lakini pesa ya wananchi hapana. Hiyo ni pesa ya wananchi wa taifa letu la Kenya, na tutachunga kuhakikisha ya kwamba the people of Kenya get value for every shilling that they give to the government of Kenya.
Naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema serikali iko mbioni kukabiliana na maafisa wa serikali wanaohusishwa na ufujaji wa fedha na utumizi mbaya wa mamlaka.
There is nothing you can do and hide in today's Kenya. It will only be a matter of time. If you did not follow procedure, if you did not do it right, it shall be discovered.
Akizungumza katika hafla ya upanzi wa miti eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, Musalia amerejelea kisa cha hivi majuzi katika mamlaka ya KEMSA na sakata ya sukari katika shirika la KEBS ambapo jumla ya maafisa 27 walisimamishwa kazi kufuatia madai ya ufisadi. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.